Ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri. Yes, nimeangalia ratiba za sasa hadi Agasti 11 kwa mwaka huu 2026 kwa Tanzania. Mchezo mkubwa unaofuata ni Yanga dhidi ya Simba kwa siku ya kesho kwenye Ngao ya Jamii pale Zanzibar. Kwa Ulaya, ligi kuu zinaanza kurudi baada ya mapumziko ya kombe la dunia. Premier League inaanza tarehe 21 mwezi huu Agasti. Serie A inaanza tarehe 22 hadi 23 Agasti na Bundesliga inaanza tarehe 28 Agasti. Simba, mechi zinazofuata kwa Simba tarehe 12 Agasti Simba watacheza na Yanga Ngao ya Jamii. Tarehe 16 mwezi huu Simba watacheza na Kagera Sugar NBC Premier League. Tarehe 19 mwezi wa 8 Simba watacheza na Pamba Sports Club NBC Premier League, na tarehe 22 Simba watacheza na Singida Black Stars NBC Premier League. Ratiba rasmi ya Simba inaonyesha Kagera Sugar tarehe 16, Pamba tarehe 19 na Singida Black Stars tarehe 22 Agasti. Utabiri wangu wa Simba, Simba wakicheza na Yanga wana uwezo wa kutoshana nguvu wakafunga bao 1-1. Simba wakicheza na Kagera Sugar, Simba wana uwezo wa kushinda bao 2-0. Simba akicheza na Pamba wana uwezo wa kushinda bao 2-0, na Singida wakicheza na Simba wanaweza wakatoshana nguvu wakatoka bao 1-1. Mechi ngumu zaidi ni ile ya Singida kuwepo ugenini, na mechi ninayoipa Simba kipaumbele kikubwa ni Pamba kuikaribisha nyumbani. Tukigeukia klabu ya Young Africans, mechi zinazofuata tarehe 12 mwezi wa 8 Yanga watacheza na Simba Ngao ya Jamii. Tarehe 15 mwezi huu Yanga watacheza na Namungo NBC Premier League. Tarehe 20 Yanga watacheza na Coastal Union NBC Premier League. Tarehe 24 Yanga watacheza na JKT Tanzania NBC Premier League. Na Yanga inaanza utetezi wa ubingwa ugenini dhidi ya Namungo tarehe 15 mwezi huu wa 8, kisha Coastal Union tarehe 20 mwezi huu wa 8. Utabiri wangu wa Yanga kwa mechi ya kesho, Yanga wakicheza na Simba wana uwezo wa kutoshana nguvu bao 1-1. Yanga wakicheza na Namungo wana uwezo wa kufunga bao 2-0. Ni utabiri tu, sio matokeo halisi. Matokeo halisi tutayapata uwanjani. Yanga wakicheza na Coastal Union wana uwezo wa kufunga bao 2-0, na Yanga wakicheza na JKT Tanzania wana uwezo wa kufunga bao 2-1. Faida ya Yanga ni kwamba inaanza ligi ikiwa na confidence ya ubingwa uliopita. Changamoto ni kwamba mabadiliko makubwa ya kikosi yanaweza kuhitaji muda kupata chemistry ya wachezaji. Mechi ya kesho Yanga na Simba Agasti 12 kwa mwaka huu 2026, mechi ambayo itachezwa pale New Amaan Zanzibar, New Amaan Complex pale Zanzibar saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Utabiri wangu ni 1-1, Simba na Yanga watatoshana nguvu kwa sababu wote wana pressure ya kutaka kuonesha ubingwa, kuonesha kwamba wamesajili wachezaji wazuri na kuonesha ubora baada ya kufungwa zile mechi za kirafiki walizocheza katika weekend iliyopita. Lakini kama tunalazimika kuchagua mshindi wa Ngao ya Jamii, kwangu mimi Yanga naipa asilimia 52 ya ushindi na Simba naipa asilimia 48. Kwa nini Yanga iwe mbele ya Simba? Kwa sababu Yanga wanaingia kama mabingwa wa Tanzania, Yanga wamejenga kikosi chenye ushindani mkubwa, na Yanga mechi hii iko kwenye presha kubwa, lakini Yanga ina uzoefu wa kushinda mechi za aina hii. Simba hata hivyo ni kwamba inaweza kubadilisha utabiri wangu. Hii ni kutokana na usajili wake mpya na hamu ya kuanza msimu kwa ujumbe mkubwa. Hizi ni mechi za hapa Tanzania. Tukigeukia pale barani Ulaya, mechi kubwa zinazokuja ni tukianza pale England Premier League. Premier League inaanza tarehe 21 mwezi wa 8 kwa mwaka 2026, huku Arsenal ikiwa mwenyeji wa Coventry katika mchezo wa ufunguzi. Timu za kuangalia: Arsenal, Liverpool, Manchester City, Manchester United pamoja na Chelsea. Tukigeukia pale La Liga, La Liga inaanza katika wiki ya 15 Agasti, huku Barcelona ikiwa bingwa mtetezi. Mechi zinazovutia zaidi mwanzoni mwa msimu ni pamoja na Real Madrid wakicheza na Espanyol, pamoja na Elche wakicheza na Barcelona tarehe 22 hadi tarehe 23 kwa mwezi huu hapa wa 8. Serie A inaanza tarehe 22 hadi tarehe 23 Agasti kwa mwaka huu. Inter inaanza kampeni yake dhidi ya Monza tarehe 22 mwezi huu wa 8. Tukigeukia pale Bundesliga, Bundesliga inaanza tarehe 28 mwezi wa 8 kwa mwaka huu 2026, na Bayern Munich inaanza kutetea ubingwa wake huku maandalizi ya msimu yakiendelea. Kwa hiyo Huu ni utabiri tu kuhusiana na hayo matokeo, lakini matokeo halisi tutayapata pale uwanjani, si matokeo ya uhakika haya. Kwa mechi za mwanzo wa msimu hasa Ulaya, mambo yanaweza yakabadilika kulingana na usajili mpya, fitness pamoja na chemistry ya vikosi. Hii ni katika kile kipengele cha ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri. Tugeukie sasa katika ishu ya Ahmed Ali nyie, jamani hawa na wenyewe na majina yanafanana. Okay, tugeukie katika ishu ya Ahmed Ali. Kuna tetesi huko kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba Ahmed Ali anaondoka katika klabu ya Simba. Je, habari hizi zina ukweli? Kwa taarifa ambazo nilizoweza kuthibitisha hadi leo tarehe 11 Agasti ni kwamba sijaona taarifa ya kuaminika ambayo inathibitisha kwamba Ahmed Ali anaondoka katika klabu ya Simba. Zimekuwa tu ni tetesi ambazo amekuwa akizungumzia huko mtandaoni. Kinyume chake ni kwamba taarifa hizi bado zinamtaja Ahmed Ali kama msemaji, kama meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Pia amekuwa akitoa taarifa za klabu kuhusu usajili na masuala ya timu. Okay. Na tetesi zimeanzia wapi? Inaonekana kuna mjadala unaosumbua kwenye mitandao, lakini mpaka sasa sijapata taarifa rasmi ya Simba Sports Club ikithibitisha kwamba Ahmed anaondoka au kauli ya Ahmed kwamba amejiuzulu na tangazo la klabu kuhusu mrithi wake. Hivyo vitu sijaviona, au taarifa thabiti ambayo inaonyesha katika taarifa thabiti kutoka chanzo kikubwa cha habari ikisema kwamba ameondoka. Kwa hiyo kwa sasa niweke hivi kwamba Ahmed Ali kuondoka Simba, hizo ni tetesi, ni taarifa ambazo hazijathibitishwa kabisa. Na sasa alichokisema Ahmed Ali baada ya Simba, baada ya Yanga kumtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao, kwenye ukurasa wa Instagram Ahmed Ali ameandika hivi, na nukuu: wengi tumeingia kwenye taharuki baada ya kuona aliyekuwa mshambuliaji wetu kutambulishwa klabu nyingine. Kwanza ni wape pole wana Simba kwa taharuki hii. Sipo hapa kujielezea nini kimetokea. Kitu muhimu zaidi kwa sasa, tuwekeze nguvu zetu kwenye mchezo wetu wa kesho wa ngao ya jamii. Hakuna tunachokihitaji zaidi ya ushindi. Kwa misimu miwili tumeikosa ngao ya jamii. Huu ndio wakati sahihi wa kuchukua taji hili inshallah. Akili yetu, fikra zetu, mawazo yetu na nguvu zetu tuzielekeze Amaan Stadium. Safari hii tunatakiwa kuufungua msimu wa ubingwa wa ngao. Tumerithishwa kuipenda Simba yetu, hivyo tuendelee kuipigania kesho tupate furaha ya wote. Huu ni ujumbe ambao Ahmed Ali ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya Yanga kumtambulisha mchezaji huyo Selemani Mwalimu ambaye alitambulishwa na klabu ya Simba siku tatu zilizopita kama mchezaji wao, lakini sasa Yanga wamepita naye bwana, wamepita naye. Yes, na sasa tugeukie katika kile kipengele cha habari kwa mchana wa leo ili tuweze kukamilisha kipindi cha Mambo Leo kwa Jumanne ya leo. Mibulo Oscar anasema habari za hapo dada Salome, Yanga bingwa, asante sana. Dada Yanga bingwa. Haya, asante Daudi kwa ujumbe wako. Mo Shida na Ahmed. Jamani, mbona mnamtukana tajiri nyie? Wanamtukana tajiri jamani na msemaji we. Haya sasa. Haya, poleni. Tugeukie sasa katika habari kwa mchana wa leo ili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Yes, klabu ya Yanga wameifanyia Simba umafia. Selemani Gomez, Selemani Mwalimu ametambulishwa na klabu ya Young Africans. Ahmed Ali amewatoa hofu mashabiki wa Simba kuhusu Selemani Mwalimu, na hapo nimekusogezea kile alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya Selemani Mwalimu kutambulishwa na klabu ya Young Africans, na Simba wamepania kuifunga Yanga kesho. Je, watafanikiwa? Kwa sababu kama Ahmed alivyosema kwamba wao wanataka waanze kwa ushindi kwa kuipata hiyo ngao. Dabi ya kesho, je, Yanga ataifunga tena Simba? Yanga ana uwezo wa kuifunga Simba kesho. Azam wameachana na wachezaji wanne leo. Benatun, Diakite, Issa Fofana pamoja na Balateti Himdi. Hawa ni wachezaji ambao Azam wameachana nao kwa siku ya leo. Na leo Coastal Union wamefanya tamasha lao na watacheza mechi ya kirafiki na Bandari FC ya pale nchini Kenya. Na habari nyingine ni kwamba deal done. Stade Tunisien imekamilisha usajili wa winga Baraket Himdi kutoka Azam FC, ambapo Azam imeachana na huyu mchezaji na Azam FC tayari imethibitisha kumalizana na winga huyo ambaye amerejea kwenye ligi kuu ya nyumbani kwao pale Tunisia. Yes, na habari nyingine ndio hiyo. Shikamo Yanga. Yanga wamefanikiwa kumsajili Selemani Gomez Mwalimu ambaye siku tatu zilizopita alitambulishwa na klabu ya Simba. Na guess what? Sasa yuko Yanga. Na CS Sfaxien imevunja mkataba wa winga Wile Esomba Onana mwenye umri wa miaka 26 baada ya kudumu kwa msimu mmoja. Mkataba wa Onana na Sfaxien ulikuwa unamalizika mwaka 2028, lakini mkataba umevunjwa na bado hawajatoa sababu. Na kama sababu zitapatikana basi nitahakikisha na kusogezea hapa hizo habari. Sawa, tukiangalia sasa katika hali ya kushangaza leo Jumanne Agosti 11 kwa mwaka 2026, Yanga imetangaza kumnasa kwa mkopo mshambuliaji Selemani Mwalimu akitokea Wydad ya Morocco. Usajili wa Mwalimu umetangazwa siku tatu tangu mchezaji huyo atambulishwe na Simba kuwa atawatumikia kwa msimu wa mwaka 2026 2027. Kuna mtu aliuliza kwamba Mwalimu amesaini kwa mkataba wa miaka mingapi msimu huu hapa. Imeripotiwa kwamba Yanga imefanikiwa kumnasa Mwalimu baada ya kulipa haraka, kulipa sio kulipa tu, kulipa haraka kiasi cha dola 75,000 kilichohitajika na Wydad kwa ajili ya kumtoa kwa mkopo mshambuliaji huyo. Pia klabu hiyo imefanikiwa kumshawishi Mwalimu ajiunge nayo baada ya kumwahidi mshahara mnono. Hii ndio tunapata ile tofauti ya pesa kuwa benki na pesa kuwa mfukoni. Mmeona kwa haraka. Wanakuambia benki process ni ndefu. Okay, na kuhitimisha upande wa michezo ni kwamba Gianni Infantino alishuka kutoka kwenye ndege huko Cali na kupokelewa kwenye uwanja wa ndege na rais wa shirikisho la soka la Colombia. Rais wa shirikisho la soka Colombia Ramon Jesurun ambaye ni mshirika wa karibu na Infantino aliona hiyo kama fursa ya kuonesha kumuunga mkono, huku viongozi hao wawili wakitabasamu katika picha iliyowekwa kwenye akaunti ya Instagram ya shirikisho hilo. Na hizi ni habari nilizokusogezea kwa mchana wa leo. Tuangalie majibu ya swali letu. Swali letu pale YouTube limeuliza kwamba kesho ngao ya jamii ni nani anachukua? Kura zilizopigwa, kura leo zimepigwa nyingi. Kura zilizopigwa ni 496, waliosema Simba ndio atachukua ngao ya jamii ni asilimia 61 na waliosema Yanga ni asilimia 39, na hii inaonyesha kwamba Simba ana mashabiki wengi kweli kweli. Huyu anasema tulipigania hela ziko benki, pongezi ya Sama Ngungu na try again, waondoke, waondoke ndio wachawi hapo Simba. Athmani anasema dada wasikutishe, hao wameanza kuchanganyikiwa. Amesajiliwa kweli ama tetesi? Abel amesajiliwa Yanga. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa. Tayari nimekusogezea vipengele kadhaa, nimekusogezea vichwa vya habari za michezo vinavyotrendi, uchambuzi wa mechi, takwimu za wiki, ripoti ya uhamisho. 6 kamili tukasali pamoja sala ya malaika wa Bwana.
Katika lisaa la pili nikakusogezea mjadala wa siku ambapo mjadala wa leo umesema Fei Toto atakwenda Simba au Yanga, lakini Azam wanasema bado ni mchezaji wao. Nikakusogezea kipengele cha fahamu mchezaji ambapo tumemwangalia Selemani Mwalimu ambaye huyu amesajiliwa na klabu ya Yanga. Nikakusogezea ratiba ya mechi zinazofuata ambapo tumeangazia mechi ya kesho na nikahitimisha kwa kukusogezea habari za michezo kwa mchana wa leo. Nukuu ya leo inasema kwamba usikate tamaa, kila siku ni nafasi nyingine ya kuanza upya. Kwa hiyo wana Simba msijali, kesho ni siku ya kuanza upya, usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Muda wote huu ulikuwa nami, langu jina ni Salome Mlay. Endelea kutufuatilia, 7 kamili tutajiunga na DW Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Tukutane kesho saa 1 kamili za asubuhi, Mwenyezi Mungu akijalia, katika kipindi cha magazeti. Amka na Imba Nasi. Nakupenda sana. Bye bye.